Siasa za uongozi wa chama cha UDA Mombasa zimechukua mkondo mpya baada ya kufanyika mazungumzo kwenye kambi ya Hassan Omar Sarai kubaini nani kati ya Hamisi Kitaka na Mutungwa Wambua atakayepeperusha bendera ya kambi hiyo kwenye uchaguzi wa chama Juni 22 mwaka huu. Ni mazungumzo yaliyohitaji wadau wengi yakiongozwa na naibu wa chama cha UDA Hassan Omar, ikizingatiwa pande zote mbili za Kitaka na Mutungwa zina wafuasi wengi na zilitoa ushindani mkali mno.
Tumekaa chini na ndugu zetu kwa pamoja. Jana tukakubaliana nani atachukua nyadhifa gani. Kamuuliza Kitaka, akasema yuko tayari popote, hata farmers. Kamuuliza Mutungwa, akasema yuko tayari kokote, hata professionals.
Hatimaye akitaja kikosi hicho, Hassan Omar alimzindua Hamisi Kitaka kama mwaniaji wenyekiti wa UDA Mombasa katika uchaguzi mdogo mashinani. Kitaka sasa atapambana na seneta maalum Miraj Abdullahi pamoja na Samir Ahmed anayepigiwa upato kupewa nafasi hiyo katika kambi ya Mohamed Ali. Kwa upande mwingine, Mutungwa Wambua anayewania nafasi ya katibu mkuu Mombasa atashindana na Michael Nato wa kambi ya Miraj na mgombea mwingine atakayetajwa kutoka kambi ya Mohamed Ali.
Katika hii timu yetu tumekuafikiana, tumekubaliana Mutungwa Wambua ndio atakuwa Secretary General wetu ndani ya UDA, ndani ya Mombasa County. Yule ambaye tukasema tutamuunga mkono katika hii election ya kesho kutwa ya grassroots kama chairman wa UDA ni katika Mombasa County ni Ali Hamisi Kitaka.
Mutungwa na Kitaka sasa wameonekana kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kufanya kazi pamoja kushinda uchaguzi huo wa mashinani.
Na mimi nilikuwa nimeamua sirudi nyuma, twende tujue mwanaume ni nani, kwa sababu msemo umesemwa sana. Nikasema hata mimi niko hapa, but siasa si chuki. Mimi nikasema sitakuwa wa kwanza kudivide hii timu ya Hassan Omar, but I'll go in history because history is being written here.
Nawashukuru watu wote ambao tulianza nao mwanzo. Tulikaa chini tukaelewana, si kuwa nani bora zaidi, lakini kulingana na majukumu tukazungumza, tukaelewana na ndugu yangu Mutungwa ARSG, mimi niwe chairman.
Aidha, wamewahimiza wagombea wenza katika kambi pinzani kuendeleza siasa za amani, wakidai wote ni wanachama na hakuna haja ya siasa za chuki na kugawanya wananchi.
Niko na malengo zaidi na hichi chama, kwa sababu tunataka kuleta wale viongozi wote ambao wako kando. Mimi hiyo ni kazi yangu kuwaunganisha pamoja.
Let us reaffirm our dedication to UDA by fostering understanding, promoting inclusivity, and championing unity in all that we do. The election will only make us better team and a confident democracy will prevail.
Kwa hiyo wale ambao si members wajiregister ili tuwe members. Ikifika tarehe 22 mwezi wa 6 kuwe na uwepesi wa kuchukua viti vyote.
Mimi nawaomba tu, tunapoenda katika nyanjani, tuache kwanza siasa za ukabila, tuache siasa za matusi, tuwe watu wazima, tufanye siasa za kiutuzima na za upendo peke yake.
Nikiripotia runinga Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.